Pemba. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amekemea vikali kitendo cha kuchoma moto kwa shamba la mikarafuu kwa kuhujumu uchumi wa nchi ambao ndio tegemeo kubwa kwa wananchi na serikali katika kukuza mapato yao na taifa kwa ujumla. Amesema kadhia hiyo haitoiathiri wala haitaingia hasara serikali peke yake, bali hata wananchi wameathirika zaidi, kwani kutumia zao hilo kwa lengo la kupata fedha za kujikimu kimaisha. Kutoka kisiwani Pemba, mwandishi wetu anaripoti.
Akizungumza baada ya kukagua eneo la shamba la mikarafuu lilochoma moto katika bonde la Mkanyageni, shehia ya Mzambarauni, wilaya Wete, Balozi Seif amesema kitendo hicho hakiwezi kuvumiliwa na kwamba vyombo vya sheria vinapaswa kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika na hatia hiyo.
Unajua, sisi wakati mwingine tunafanya mambo ambayo tunajihujumu wenyewe. Watu wafikiri wanahujumu serikali, kumbe wanajihujumu wenyewe. Sababu ya mashamba ya wenzao, mashamba haya wanayahudumia wenzao, mashamba haya wananufaishi wenzao. Kwa sasa wao wenyewe tena wanahujumiana. Wao nafikiri wanaikomoa serikali, lakini wanajikomoa wenyewe, kwa sababu hii ni rasilimali ya nchi, inasaidia nchi nzima. Sasa kitendo hiki ni sasa na kusema hawa ni wahujumu uchumi wa nchi, wachukue sheria kama zinavyosema, na kama hukumu wahukumu kihujumu uchumi. Sasa hawa wanaofanya hivyo nafikiri wanaikomoa serikali. Mambo mengi wanafanya fikiri serikali inaikomoa serikali. Serikali huwezi kuikomoa, unajikomoa mwenyewe, kwa sababu mambo mengi anayofanya serikali anafanya kwa ajili ya jamii.
Akitoa maelezo juu ya uharibifu huo, kaimu ofisa mdhamini Wizara ya Kilimo na Maliasili Idrisa Hassan Abdallah amesema jumla ya mikarafuu 151 yenye thamani ya shilingi milioni 24 na laki 5 imeathirika na moto huo ambao kati ya hiyo 36 haiwezi kuota tena.
Mikarafuu ambayo imeungua kabisa kabisa ni 36 ambayo tunahisi haiwezi kurecover, na mikarafuu 100 na iliyobaki kati ya 151 inaweza baadhi kurecover, lakini tuna wasiwasi kwamba kama moto ulikaa sana ardhini, inaweza baada ya miaka 3 yote nayo ikawa imekufa kwa michache sana, kwa sababu ya biology na ya mti wenyewe.
Naye msimamizi wa shamba hilo Hamisi Chande ameshukuru uongozi wa wilaya Wete kwa mashirikiano aliyopata tokea kuunguzwa kwa moto kwa shamba hilo.
Nashukuru angalau alhamdulillah rabbil alamin, tangu siku niliyopiga ripoti polisi tunakuwa tunashirikiana, anakuja huku tunatembea vizuri, tunatafuta, tunashughulika pamoja mpaka hii leo umefika.
Nikiripoti kutoka wilaya Wete, naitwa Rahmada wa ZBC.